Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kiriba, karibu tuendelee kutikisa Kiriba hapa studio. Nipende kukushukuru kwa kutenga muda wako kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Tumekuwa nawe katika mfululizo wa vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukiendesha hapa studio. Moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam, tutakuwa tukifanya mahojiano pamoja na mwanzilishi wa shirika la elimu ya afya na tiba Tanzania TAHMEF, na pamoja nami niko naye mzungumzaji mwenzangu au mtangazaji ambaye tumekuwa naye katika mfululizo wa vipindi mbalimbali hapa studio, mwenzangu Raymond Mgeni. Karibu mwenzangu Raymond Mgeni.
Asante sana. Asante sana.
Naam, leo tuna siku maalum kabisa ambayo tumepata, unajua unapopata mwanzilishi wa kitu fulani ni jambo ambalo linatia moyo na pia ni hamasa fulani hivi kwa jamii.
Mwanzilishi. Yeah, yeah, ni jambo zuri sana. Okay.
Unajua tunatamani sana kuwa na vitu ambavyo ni vipya katika jamii. Unapopata kitu ambacho kimeanzishwa na mtu amejitoa kwa ajili ya kuanzisha kitu hicho, inakuwa ni jambo fulani hivi ambalo linatia hamasa pengine hata kwa vijana wengine ambao wako huko chipukizi katika taifa letu.
Ndiyo. Yeah, ni kweli kabisa.
Labda tu kwa faida ya mtazamaji wetu, nipende kukaribisha ndugu Julian kwa ajili ya kutambulisha kidogo kwa mtazamaji, wewe ni nani na pengine mpaka kufika hapa studio leo, background kwa ufupi tu, karibu.
Shukran. Mimi naitwa Juliana Busasi, ni mwanzilishi wa shirika la afya na elimu ya tiba TAHMEF. Shirika hili tumeanzisha mwaka jana, mwaka 2015, na limesajiliwa kwa msajili wa NGO kama utaratibu
Ndio.
Ndiyo.
wa taifa yetu inavyoturuhusu.
Ndiyo.
Tumeanza rasmi mwezi wa 9 tarehe 13, na shughuli za kwanza kabisa ambazo tulianza kufanya ni kutoa elimu za afya katika jamii mbalimbali na makundi ya watu mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo tulianza katika shule za sekondari, tukafuata vyuoni, tukafuata makanisani, tumeenda misikitini na hivyo.
Ndio.
Lakini baada ya hapo ikabidi tunyanyue vile ambavyo tunakifanya. Kwa hiyo tukaanza kutoa huduma za afya pamoja na kutoa elimu kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Kwa mpaka hapa tumefikia leo, nadhani ni kwa sababu tumezindua rasmi.
Ndio.
Ndiyo.
Tulikuwa tayari tumekwisha sajiliwa, lakini tumezindua rasmi hili shirika.
Okay. Rasmi.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Na tumezindua tarehe 8 mwezi wa 7, mgeni rasmi akiwa naibu waziri wa afya Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla.
Ndio. Ndio.
Ndio, na baada ya hapo tunategemea kufanya project ambayo kwetu itakuwa ni project ya muda mrefu na tofauti kidogo na zingine, na itakuwa inaitwa Nuru ya Afya.
Ndio.
Kwa kidogo tumeanza maandalizi ambayo yalifanyika siku hiyo ya uzinduzi katika tunaita kujaza mfuko kwa ajili ya project hiyo ili tuweze kufikia Watanzania wengi zaidi kuliko wale ambao tumeweza kufikia siku ya nyuma.
Ndio. Or like fundraising au jenga TAHMEF.
Fundraiser. Ndio.
Okay.
Lakini pia ni kwa nini mliita Nuru ya Afya?
Ni nuru ya afya, sababu tunahitaji nuru ya afya. Kwa Tanzania wengi kuna mambo kama matatu hivi ambayo yanaathiri sana nchi yetu. Yaani sababu gani tuko bado nyuma kimaendeleo.
Ndio.
Kwanza ni elimu au uelewa kati ya Watanzania kama Watanzania wenyewe. Kwa mfano, unaweza kwenda kwa Mtanzania ukamuuliza unafahamu saratani ya matiti? Akakwambia nafahamu, nishawahi kusikia saratani ya matiti.
Ndio.
Lakini pale unapoanza kumuuliza saratani ya matiti ni nini, anakuwa hawezi kukwambia, au atakwambia kitu cha uongo ambacho hakihusiani kabisa na
Yeah. Sawa sawa.
Yeah, ni kweli.
jambo hilo. Hilo ndo la kwanza. Lakini pili ni mipango mikakati ya kuzuia magonjwa ambukizi na yasiyoambukizi.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tuboreshe mipango mikakati. Ni rahisi sana kuweka mipango yani ya kudhibiti magonjwa ya maambukizi na yasiyoambukizi. Lakini pale kwa mfano inapotokea gonjwa la mlipuko, ndo utaona je, ile mipango mikakati iliyokuwa imewekwa imeweza kufanyika kazi haraka iwezekanavyo kufikia Tanzania.
Ndio. Ndio.
Okay.
Mara nyingi inachukua muda mpaka tuweze kudhibiti kamili gonjwa ambayo inaweza ikatokea.
Okay.
Lakini tatu ni ubora wa huduma zenyewe zinazotolewa.
Ndio.
Katika ubora tunazungumzia mtoaji huduma ya afya mwenyewe. Kwa hapo utazungumzia muuguzi, utazungumzia daktari, utazungumzia famasia.
Ndiyo.
Kingine utazungumzia maeneo ambayo huduma hizo zinatolewa hospitali. Je, zinakuwa zinatendea kazi vinavyohitajika?
Ndio.
Hospitali zingine tunajua kabisa unakuta pale imetoboka, pale imefanyaje, vitanda hakuna, mashine za oxygen hakuna, vitanda hakuna, dawa sijui. Inakuwa hivyo. Kwa tukidhibiti hayo mambo matatu inakuwa ni rahisi kwetu sisi kuweza kufanya Tanzania wapate huduma wanazotakiwa kupata. Na ndio tunachotaka kuona kwa Tanzania, ndio maana tunaita nuru ya afya.
Yeah, umeeleza vizuri kabisa.
Na barabara kabisa. Unaweza kutupata pia mazungumzo yetu haya moja kwa moja na mwanzilishi huyu wa shirika hili la afya TAHMEF kupitia channel yetu ya YouTube Kiriba Kiriba unaweza kuipata kupitia simu yako ya mkononi. Hapo tu unakutana na mahojiano haya moja kwa moja katika simu yako ya kiganjani. Kila kitu kipo katika ulimwengu huu wa sasa hivi dijitali, unaweza ukapita pale kwenye simu yako na uweze kufaidi upande hivyo.
Yeah, ni kweli kabisa.
Lakini pengine kabla ya kuanza na TAHMEF, huko nyuma uliwahi kufikiria kuanzisha chochote kile, labda katika taswira fulani hivi, labda ndio ikaja ikatokea sasa imetokea kama TAHMEF?
Tokea ndio.
Mm.
Siwezi nikasema kwamba tokea sijui niko mdogo nisema nianzishe NGO au nini.
Yeah. Yeah.
Hapana, hii ilikuja tu kwa sababu pale nilipofika chuoni kidogo nilipoteza mwelekeo wa kwa nini niko hapa, yani kwa nini niko hapa?
Ndio.
Kwa sababu unapokuja katika shule ya udaktari unajua kabisa kwamba nikimaliza hapa ninaenda wapi.
Ndio. Yeah. Okay.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nikakaa nikafikiria kwamba nikimaliza mimi med school nitakaa katika hospitali fulani, iwe ya hospitali ya private, nitakaa kuwasubiria watu wanifuate mimi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kitu ambacho sio ambacho hakikunivutia mimi kuwa daktari at the first place.
Ndio.
Nilikuwa navutiwa kuwa daktari kwa kuwa naona watu wengi wanakaa na wasubiria daktari waende, kwamba daktari anakuwa kama mwokozi wa watu wengi.
Ndiyo, ndiyo.
Nimebahatika kukaa karibu na kambi za wakimbizi,
Yeah. Ndio.
Ndiyo.
nilikuwa naona kuna watu wengi, yani wakimuona daktari wanaona kama mkombozi fulani kaenda.
Yeah.
Lakini mimi nikasema nitakuwa naenda tunakaa hospitalini, nakaa nasubiria watu ambao watakuwa wana hela kwanza ya kuniona mimi, watakuwa na hela ya kwenda kupata dawa kama nikiambiwa ninunue dawa,
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Ndiyo.
lakini sio kitu ambacho nakitaka.
Ndiyo.
Nikafika hapa nikapoteza mwelekeo, nikasema sasa nitamaliza afu nitakuwa hivi, sitokuwa na furaha.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nikawa naongea, nilikuwa naongea tu na wazazi wangu, ila baba, mimi nataka nianzishe NGO, ila mama, mimi nataka nianzishe NGO.
Mm. Mm.
Tokea niko mwaka wa kwanza nikaa najihusisha na mishirika mengine ya wanafunzi, kwa mfano TAMSA, kwa mfano Rotaract.
Mm.
Lakini hata katika kushiriki huko nikaona bado
Yeah.
Moyo hauko
sivyo vitu ambavyo ningefanya kama ndo mimi ningekuwa mwenye hivyo vitu.
Mm. Ndio.
Saa ingine unaweza unatamani kushiriki lakini inawezekana sawa,
Ndiyo, ndiyo.
Mm.
kila sehemu kunakuwa kuna idadi ya watu wanaohitajika na hivyo. Lakini saa ingine natamani kufanya vile katika njia yangu, sio njia ambayo anafanya wengine.
Okay. Pengine kwa mtazamaji, kwa faida ya mtazamaji unaweza ukampikia ukatoa ukapinpoint vitu angalau vitatu tu ambavyo uliviona labda kwa Rotaract wapi huku havipo na ukatamani kuvifanya pengine kwa namna ya TAHMEF.
Ndiyo. Ah, hapana, mimi sizungumzi kama kuna mapungufu au nini, ila tu pale nilipoona kama kuna vitu vya hivyo vinafanyika, kasema na mimi naweza nikafanya kitu kama hicho, lakini naweza nikakifanya kwa njia nyingine.
Mm. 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 Ndio. Oho. Kwa hiyo yeah.
Basi kwa mfano wanafunzi ni vizuri sana kwa sababu
Ndiyo.
Mm.
katika hizi associations mbili wanafunzi wanakuwa wanatoka wanaenda kutoa huduma za afya kwa watu,
Ndio. Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
wanajifunza wenyewe kwao, wanaongeza nini
Yeah.
Ujuzi zaidi.
expertise
Yeah.
Yes.
katika kufanya hivyo vitu, lakini pia wanatoa huduma kwa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Sawa, TAHMEF tumeanza kufanya hivyo, lakini kwa mfano ukija kwa mwanafunzi wa udaktari wa Tanzania, kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tupate ili kuweza kudumisha nini elimu yetu.
Mm.
Sasa tunatakiwa tujifunze kwa hivyo, lakini kuna vitu kama research. Wengi hatuna ule mwamko wa kwenda kufanya research.
Ndio.
Kwa nini? Labda sio kwamba ni kitu kibaya,
Yeah. Okay.
Ndiyo.
pengine kinaweza kuwa kitu kibaya, lakini vile unavyoletewa wewe
Mm. Yeah.
Ndiyo.
unakipokeaje kile kitu?
Mm.
Kwa pale unapofanya vitu nje ya njia ambazo watu wamekwisha zoea, unapata kuona utofauti, kunakuwa unakutana na hicho kitu.
Yeah. Mm.
Tayari tuna utaratibu wetu ambao tumeweka ambao tunatarajia kufanya, na tunatumaini kwamba tutaleta mwamko mkubwa katika wanafunzi wa udaktari.
Mm.
Kwa pale muda utakapofika, naamini kila mtu atakuwa anajua, yani Watanzania watajua tunafanya nini, na wanafunzi wa udaktari watapata kupata sababu kwa nini wenyewe wako katika field hiyo na kufanya kwa ufasaha kila wanachokifanya ili kuweza kufikia Tanzania kwa zaidi.
Yeah. Mm. Ndio. Naam.
Safi sana.
Basi tutakapokuwa tumerudi tutapumzika kwa muda kidogo, na tukirejea tutakuwa tunafahamu kidogo malengo na malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu ya shirika hili la TAHMEF na mengine zaidi. Basi tukutane kule studio.
Sote tunajua mahitaji muhimu ya binadamu ni matatu tu: chakula, malazi na mavazi. Na ndio maana tunakuletea bidhaa iliyo bora kabisa inayoitwa batiki. Hiki ni kitambaa cha mita 3. Tukizungumzia ubora, hakichuji na hakipauki haraka. Pia unaweza ukashona kwa kitambaa kimoja mashati mawili kama hivi, ukashona sketi na blouse Pia ukashona shati na bukta, ukashona gauni, na kama hutojali sana basi kile kinachobaki unaweza kumwambia fundi akushonee handkerchief kwa ajili ya kujifutia. Karibu sana upate kitambaa chako sasa.
Tunashukuru sana studio na wadhamini wa kipindi hiki. Nawe mpenzi mtazamaji, tuendelee kutikisa kiriba hapa studio. Naam, tunaendelea kufahamu zaidi juu ya TAHMEF. Pengine unaweza kutueleza malengo ya miaka michache ijayo na pengine yale malengo ya muda mrefu ya TAHMEF.
Unaponiuliza malengo ya miaka michache ijayo, kwangu ni ya muda mrefu. Kwa ni kama swali moja, nitatoa tu jibu moja.
Ndio. Okay.
Lakini kwa miaka inayofuata katika shirika hili tungependa kwamba walau mara moja kila mwezi tuwe tumetembea kila mkoa katika sehemu tofauti katika kutoa huduma za afya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kwamba mwezi huu tumetembea Mwanza, labda sehemu ya Nyamagana.
Ndio.
Mwezi ujao tutatembelea wilaya nyingine, lakini katika huo huo mkoa.
Yeah. Ndio.
Kwamba tu tuna utaratibu ambapo tunafikia kila mkoa na kila mwezi sehemu fulani ya huo mkoa inapata huduma hizo za afya kwa kambi za afya namna hiyo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kila mkoa mnatamani kuwa na, yani kila mwezi, kila mkoa kuna kitu kinafanyika kwa
Tuseme kama tawi, ndio,
Yeah, okay.
kila mkoa kwa mwezi, kila mwezi.
ndio, kwa kila mwezi.
Itakuwa ni jambo kubwa sana kweli.
Ndio.
Yeah, nimejaribu kuiangalia hiyo kwamba ukiangalia TAHMEF
Unazungumzaje hapo? Ndio.
Ndio.
imewekwa na imejengwa, wengi ni wanafunzi, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Na mmesema mna mpango wa kwamba kila mwezi natamani kwamba baadhi ya mikoa mmeitembelea.
Ndio, ndio.
Je, mtali manage vipi na mko shule na pia mnatamani labda leo mwe Nyamagana, leo mnatamani mwe labda Idom.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtali manage vipi hilo swala?
Kwanza, mi ni mwanafunzi lakini nadhani kama kuna miaka miwili. Hiyo ni mipango ya muda mrefu.
Ndio.
Ninachokisema sio kwamba kitatokea kesho kutwa au
Ndio.
Okay.
itachukua ni muda.
Ndio, ndio.
Lakini uzuri Tanzania imeanza kuwa na vyuo vingi vya udaktari. Kama sasa hivi TAHMEF ina wawakilishi kutoka chuo cha Bugando Mwanza, wawakilishi kutoka KCMC na Dodoma pia.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa kama tukiamua kufanya kambi katika mikoa hii mitatu, tunaweza. Hata bila mimi kuwepo, kuna watu watakuwepo, kuna watu watakuwepo.
Ah, okay. Wale wawakilishi.
Lakini ninapozungumzia hivyo kwamba baada ya miaka labda 5, tunategemea tuwe tuna matawi ya kutosha yatakayowezesha sisi kufanya huduma hizo katika mikoa tofauti.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Naam. Na pengine unapoiona TAHMEF unajua kuanzisha kitu sio kitu rahisi.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho nakikumbuka kilikuwa changamoto au wakati gani ambao ulikuwa mgumu?
Wakati ambao kwa mgumu kabisa yani kuliko wote ni wakati nataka kufanya usajili.
Ndio.
Kwa kawaida kwa mtu mwenye pesa, kwa mtu mwenye muda, ni rahisi anaweza akafanya usajili ndani ya wiki 2. Lakini kwangu ilichukua karibia miezi 6. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi zote peke yangu, nikijaribu kutafuta watu wengine kuwa involve, wanakuwa hawaelewi kile ninachofanya. Wengine wanakuuliza na unajiamini vipi mpaka useme kwamba utaanzisha hiki kitu.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza. Ukizingatia mimi ni mwanafunzi kwa nakuwa sina muda. Pale ninapopata muda mchache nitaenda kushughulikia hivyo vitu, lakini bado muda huo utatakiwa ulipe mwanasheria akusaidie kuandika katiba kwa sababu sio field yangu. Vitu kama hivyo ndio vilinikwamisha sana mpaka nikachukua muda mrefu, nikachukua hiyo miezi 6 ili kuweza kusajili. Lakini baada ya usajili watu waliweza kuelewa nini ninachokiona na ndipo nikaanza kupata sasa members.
Okay. Na pengine kipi kizuri katika TAHMEF, yani kipindi gani kilikuwa kizuri kwako kwenye TAHMEF?
Mimi muda wote ule ambao tunafikia wananchi wa Tanzania kwangu ni kipindi kizuri sana.
Ndio.
Yaani ninapokaa hata wiki 2 sijafanya kitu chochote cha kuwagusa watu, najisikia vibaya kwa kweli.
Yeah. Ndio. Okay.
Yaani lazima na fight, lazima tufanye kitu fulani.
Ndio.
Tukikaa kidogo yani hata mwezi najisikia vibaya mno, yani natamani tuwafikie Watanzania zaidi kwa sababu inanipa furaha. Ni baraka ninapowafikia watu na kuambia njooni tena, Mungu awabariki. Ni kitu kizuri kwa kweli.
Okay.
Kinanipa faraja sana.
Naam, mtazamaji, na wewe inawezekana ipo sehemu ambapo huwa ukigusa pengine inakuwa kama faraja au comfort zone yako ya kuweza kufanya vitu zaidi, na tumeweza kumwona mwanzilishi wa shirika hili la afya na elimu la tiba na elimu ya afya hapa Tanzania. Labda kwa haraka haraka tu, unavyoitazama 20 hivi, unaona nini?
Naona kwamba Tanzania nzima kila mkoa itakuwa na tawi la TAHMEF kwanza.
Ndio.
Ndio, ndio.
Lakini pia katika huduma hizi tutatengeneza programu yetu ya kipekee ambayo itamwezesha kila mtu ambaye hana uwezo wa kununua dawa au kupata matibabu yale ambayo yanakuwa ghali kwao lakini ya muhimu waweze
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
kupata huduma hiyo.
Mm.
Kwamba baada ya muda huo tena atakuwa halalamiki, nilikuwa natakiwa niende nikafanye mammogram kwa ajili ya saratani ya matiti lakini sina hela.
Mm. Mm.
Mtoto wangu alikuwa anaumwa, nikaenda hospitali ya serikali nikapewa huduma zote lakini sikuwa na hela ya kununua madawa.
Mm.
Yaani nategemea nisisikie sauti hizo sana, nikiwepo kwa uchache sana kwa wale watu ambao tutakuwa hatujafikia, lakini tunategemea imepungua.
Ndio. Mm.
Lakini pia idadi ya vifo vinavyotokana na changamoto za afya Tanzania ziweze kupungua kutokana na kile kitu ambacho tutakuwa tunakifanya.
Ndio. Mm.
Yaani hicho ndo ninachoona mbeleni baada ya miaka hiyo kwa TAHMEF.
Tumeona ni TAHMEF Tanzania.
Ndio.
Unafikiria pia kwenda nje ya nchi?
Nafikiria kwenda nje ya nchi baada ya TAHMEF kuwa imefanikiwa katika yale malengo yao.
Mm. Ndio.
Wanasema charity begins at home. Kwa hiyo naanzia kwanza nyumbani nikiona mambo mazuri.
Ndio. Mm.
Kuna vitu vingi, kuna watu wengi wanahitaji msaada duniani.
Yeah.
Ndio.
Ndio, ndio.
Kwa Mungu akijalia, natumaini nitaenda nje pia.
Mm.
Ndio.
Labda jamii unaishauri nini au unaiambia nini?
Mimi ninachoshauri jamii, kila mtu kuna kitu anachopenda kufanya.
Mm. Ndio.
Lakini katika kila ambacho unapenda kufanya, hakikisha kwamba kinaweza kikamsaidia mtu mwingine kwa namna ya kipekee, kwamba kumkuza mtu fulani.
Mm. Mm.
Huwezi ukamsaidia kila mtu duniani, lakini kila mtu anaweza akamsaidia mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo tumia kile unachopenda kufanya, tumia kile ambacho umebarikiwa kuwa nacho, kipaji, nini, uweze kumsaidia mtu mwingine ukamkuza yani katika hali ambayo anayo.
Mm. Okay. Kwa hiyo kama ulivyoeleza mwanzo kwamba ulipofika hapo ulipoteza kama mwelekeo. Sasa hivi unaona mwelekeo tayari umeshapata?
Ndiyo, yani na mwelekeo wangu naona kabisa vizuri. Sasa hivi najua kwa nini niko hapa na
Ndio.
Ndio.
najua kwa nini natakiwa nisome kwa bidii, kwa sababu najua nikishindwa huku sitofikia pazuri kwa pale ninapoona
Mm. Mm.
Ndio.
TAHMEF miaka ijayo.
Naam.
Ndiyo, kwa mwelekeo wangu.
Tunapozungumzia swala la jamii, tunawakumbuka pia wazazi wetu kama ndo jamii.
Ndiyo. Ndiyo.
Wazazi wako wamewahi kufanya kitu gani juu ya TAHMEF?
Kwa kweli mimi naweza nikasema hakuna mtu ambaye amenipa ushirikiano wake kuliko wazazi wangu.
Mm.
Wazazi wangu walikuwa tayari hata kukopa hela mimi nipate hela kwa ajili tu ya kuendeleza kile ninachokianzisha.
Ndio. Ndio. Okay.
Mm. Unawashauri nini wazazi wengine ambao labda pengine mtoto anakuja na wazo lakini analipiga chini?
Yeah, wanaona kama anapoteza muda. Kwanza wanasema hivi, nimekupeleka kusoma.
Hapana.
Ndio.
Unachotaka kufanya hapo, subiri ukimaliza.
Mm.
Hicho ni kitu ambacho kilikuwa sana pengine.
Kweli. Unawashauri nini?
Mi nashauri waangalie kwanza mtoto wao anataka kitu gani.
Ndio.
Kama ni kitu kizuri wamwache afanye.
Mm.
Mi mpaka leo mamangu ananipigia kila siku usiku.
Ndio. Mm. Ndio.
Umesoma?
Eh.
Naambie ndo sijasoma.
Ndio. Yeah.
Sijasoma basi fanya haraka uende darasani.
Eh.
Lakini kesho yake pia utasikia, ehe, kwa mna mpango gani na TAHMEF?
Yeah. Mm. Ndio.
Anakuambia hivyo kwamba anakupa moyo.
Yeah, inapendeza sana.
Okay, sasa ndio.
Ndio.
Mm.
Mtazamaji, pengine wazazi wako nao huwa wanakutia moyo kwa jambo fulani ambalo unatamani kulifanya, au kwa namna fulani hivi wazazi huwa wanaonekana hawalielewi. Jaribu kutoa namna ya kuwaelimisha na kuweza kulielewa, pengine itakufikisha mbali kitu ambacho uko nacho. Tumeweza kuona namna ambavyo tunaaswa kutumia talanta tulizonazo kuweza kuhakikisha kwamba tunanyanyua na kuweza kusaidia kiasi kikubwa cha Watanzania ambao wako kwenye hali ambazo tunaweza tukazigusa kupitia talanta zetu tulizonazo. Labda kwa kumalizia malizia, wakati
Mm. Mm.
tuna furahi tulikuwa tunalikunja hili jamvi ambalo tulikuwa tumeshaliweka hapa, labda una jambo gani ambalo unaweza ukawaasa watazamaji?
Tunalikunja jamvi. Mm. Eh.
Katika kila muda ambao uko nao, kwa mfano sasa hivi, siwezi tena siku za mbele nikasema sasa hivi mimi ni mdogo kuliko nilivyokuwa leo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tumia muda wako uliopewa vizuri kuwajenga watu wengine.
Ndio.
Basi mtu yote asikwambie kama huwezi ukafanya kitu fulani. Mtu yote asikatie tamaa kwa kuona labda umeshindwa kufikia malengo yako katika kitu ambacho umekipanga.
Mm.
We kama unaamini kwamba unaweza ukapata kitu fulani, nenda ukakifanye na ukifanye kwa uhakika.
Mhm.
Usifanye nusu,
Mm.
Ndio.
ni bora uache kabisa, lakini usifanye nusu. Toa nguvu zako zote upate kile ambacho unaona unaweza ukakipata.
Ndio. Naam. Tunaamini pia kwamba kuna jambo linaitwa marafiki.
Ndiyo.
Marafiki wana mchango gani?
Marafiki wana mchango mkubwa. Kuna marafiki ambao wanakujenga na marafiki wanaokubomoa.
Ndiyo, ndiyo.
Mi napenda kujiweka karibu na marafiki wanaonijenga. Kwa wale ambao wananibomoa, ni rahisi kwa mtu mzima, ni rahisi kujua nani mzuri, nani mbaya.
Ndio.
Kwa unaangalia, unachagua nani wa kumpa uzito sahihi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa ndo hivyo, nachagua watu wanaonizunguka.
Okay. Naam, nadhani hatuna la ziada. Tunapenda kukushukuru kwa kutenga muda wako kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Kiriba. Tukutane tena siku nyingine na wakati kama huu. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, tunakutakia ufuatiliaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vingine vya Kiriba.